Baba wetu Askofu Samuel Muriithi, askofu wetu wa sehemu hii, Askofu Silvanus, ndugu viongozi, wananchi na Wakristo wa hapa Embu, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu mnisalimie hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii leo tufike tena katika kanisa hii ya Gatunduri. Mimi nimekuwa hapa mara nyingi, nafikiri ni mara yangu ya 4 kuja katika kanisa hii, na nimefurahi kila wakati nikifika hapa tunashirikiana pamoja na nyinyi. Na ili kuweka historia sawa sawa, mara ya kwanza mimi kufika katika kanisa la Gatunduri ni miaka 35 iliyopita. Nilifika hapa nikiwa kijana mdogo, nikiwa nimemaliza university, kwa urafiki na undugu ambao tulipata na familia ya Samuel Muriithi. Tukaja hapa kanisani tukiwa vijana. Nikarudi hapa tena, wakati huo hata sikuwa nimeoa. Nikarudi hapa sasa nikiwa na mke, nikarudi hapa tena nikiwa mbunge, nimekuja hapa nikiwa naibu wa rais, nimekuja hapa kwa mapenzi ya Mungu sasa nikiwa rais wa Kenya. Kwa hivyo hiyo ni urafiki wa sio wa jana, ni urafiki wa zamani. Na sio hapa peke yake. Nimetembea sehemu nyingi za taifa letu la Kenya. Na ndio mkisikia nikikemea ukabila katika taifa letu la Kenya, ni kwa sababu naamini kwa umoja wa taifa letu la Kenya. Na sio imani ya juzi, ni imani nimekuwa nayo tangu zamani kwamba sisi ni ndugu moja. Nikiwa hapa Manyatta, mimi niko nyumbani. Nikiwa hii Embu, mimi najihisi niko nyumbani. Kwa sababu mahali uko na uhusiano nayo miaka 35, hapo ni nyumbani. Hii kanisa tumejenga pamoja. Ni kweli ama si kweli? Na tumekuwa washirika. Huyu baba wetu Samuel, vile mumesikia, kati ya watoto wake wa kuzaa, mimi ni mmoja wao wa kuwa mtoto wake kwa urafiki.